Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na leo nimewaletea snack ya haraka haraka, yani hii ni ukiwa umechelewa jikoni, yani unataka kupata snack ya kufungulia mwadhini, basi hii itakufaa moja kwa moja mpaka kwa mahitaji yetu. Tutahitaji vitunguu vilivyokatwa. Nimetumia vitunguu vinne, nimevislice slice. Hakikisha unatumia vitunguu kulingana na mapendekezo yako, unaweza kutumia viwili upendavyo. Utaweka chumvi nusu kijiko cha chai. Utaweka pia turmeric powder ama manjano nusu kijiko cha chai, sio lazima, na kama haupendi usiweke. Utaweka oregano ama mixed herbs nusu kijiko cha chai. Pia utaweka majani ya gilgilani ama majani ya dania, yani kitita kimoja ukigawanya mara mbili, usiweke nyingi sana. Alafu pia utaweka pilipili mbichi kama nne hivi, utazislice. Mimi nimeweka nne kwa sababu nataka kuwashwa sana. Kwa hivyo kama we haupendi pilipili usiweke, na kama unapenda weka zaidi yani zaidi kuliko zangu. Utavurunya kama ninavyovurunya mimi hizo vitunguu zetu. Tutaweka unga wa dengu kikombe kimoja, na pia tutaweka unga wa cornflour ama cornstarch kikombe robo, na zote nimetumia measuring cups. Alafu pia tutahitaji baking soda na nimeweka nusu kijiko cha chai. Hakikisha unaweka kulingana na vipimo, usizidishe kitu. Na maji tutatumia mwanzo, yani tutaanza na kikombe robo, alafu utachanganya mchanganyiko wako vizuri. Baada ya kuchanganya, utaongeza kikombe kingine cha pili cha unga wa dengu kama nitakavyoongeza mimi hapo. Na baada ya kuongeza kikombe cha pili, hakikisha pia maji unaongeza kikombe robo. Kwa hivyo tutakuwa tumetumia unga wa dengu vikombe viwili na tutatumia maji nusu kikombe. Na zote hizo nimetumia measuring cups. Utachanganya vizuri mpaka kila kitu kichanganyikane. Hakikisha wakati unataka kufanya rounds zako ama madori yako, unapaka mikono mafuta vizuri, na pia usifanye maduara makubwa sana. Ukifanya makubwa sana hayataiva ndani, yatakuwa mabichi. Kwa hivyo tengeneze yawe ya wastani, yani yasiwe makubwa. I hope mnanielewa. Na turmeric yangu mimi ndio nimependa itokee kama hivyo mnavyoona, mashallah. Kwa hivyo kama haupendi yani rangi nyingi, unaweza kuweka kidogo sana. Natumai hapo mnanielewa. Kama ni mgeni kwa hii channel, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kwa wale wapenzi wa vitunguu, yani snack hii huwa ni nzuri sana, maanake vitunguu yani huwa vina flavor, flavorful flavor, yani mautamu tu. I hope mnanielewa. Bandika mafuta yako, yakishapata moto yasipate sana, anza kuweka yale madori yako ama mchanganyiko wako ule tuliotengeneza. Hakikisha unageuza geuza mpaka unapata rangi ile ambayo we mwenyewe unapenda, na usiziwache ziungue. Hakikisha moto ni wa kiasi ili ziweze kuiva ndani. Ukizitoa haraka haraka kulingana na kudanganyika na rangi, basi utakula yani mbichi na haitakuwa sawa. Kwa hivyo kuwa makini sana, tuendelee kukoroga mpaka tupate rangi tunayoipenda ndio tuweze kutoa. Kama mnavyoziona zangu ni hizo hapo, rangi nimependa, mashallah ni tamu tamu balaa, yani tamu. Natumai mtaijaribu hii recipe na pia mtaipenda na nyinyi. Na kwa yoyote atakayejaribu, msisite kunitumia kwa Facebook ama Instagram. Instagram napatikana kama Hadija Sheban na Facebook napatikana kama Ummu Asma. Na TikTok pia napatikana kama Hadija Sheban. Shukran sana, nawatakia Ramadhan Karim wa Saum Makbul. Thank you, bye.